Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena Baba? Kwani Baba Yaga ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana.
Ndio hivyo sasa, mimi nyumba nishauza, mimi nafanya nini sasa? Nimekwambia hivi, wewe chukua moja, mimi nichukue mbili, kwa sababu faida tuliyopata ni tatu tu. Yako wewe ni moja, yangu mimi ni mbili. Tatizo lako wewe ndio hicho na mimi unaponikeraga hapa. Kwa sababu kazi nimefanya mimi. Alafu wewe unataka tugane pasu kwa pasu, ndio nini sasa? Pata ni tatu tu. Utakosa hela yote. Na kusisitiza utakosa kila kitu, ndio kwa sikupia hata 100 nakwambia. Hapa. Kwa sababu kazi nimefanya mimi. Alafu chukua milioni 1 ya kwangu ni milioni 2. Mbona unakuwa na mambo mengi eh? Hela yote. Na kusisitiza utakosa kila kitu. Ndio kwa hela ninao sasa hivi hapa. Wewe sio tukutane wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaif.
Sheila. Sheila.
Ndio mzee unaikumbuka sura vizuri, unanikumbuka mimi mzee?
Sola.
Niangalie vizuri, unanikumbuka vizuri mzee, unanikumbuka vizuri.
Kijana utaua, utapata kesi ya mauaji wewe.
Nakwambia unaikumbuka vizuri sura mzee.
Utaua mwenza mimi na malaria. Sio?
Hali ya mtoto ni mbaya sana mume wangu, atakufa mume wangu mtoto. Mume wangu mtoto anaumwa. Mtoto anaumwa, hali yake mbaya mume wangu.
Unasema nini mwanamke?
Mtoto anaumwa mume wangu, fanya haraka.
Oya wewe, hebu ngoja kwanza wewe subiri kwanza. Hivi wewe dogo, wewe unanichukuliaje mimi katika swala zima la simu?
Asa mzee, ndio maana tunaenda kufuatilia kwanza line. Tukishasajili line pale ndani kuna kisimu kidogo ambacho utatia line afu then utatumia kwa muda.
Ebo, yani mimi nitumie kisimu kidogo? Kwani wewe unanichukuliaje mimi? Mimi dingi bisho bwana. Mimi masuala ya simu kubwa nayapenda. Hapa nataka tambo tena lile la kufuta. Kuna vitu kibao nafuatilia mtandaoni. Kuna mambo ya mipira, kuna madem nini wanaweka status mambo ya kuomba omba abaya, naruka nao. Wewe uje kunipa kisimu kidogo? Wewe chizi nini? Wewe unaniambia masuala ya simu ndogo?
Sawa mzee. Lakini kuhusu madeni.
Asa sikia, wewe una simu kubwa. Kama swala la kununua simu kubwa huna pesa na kusachi sasa hivi hapa. Unanipa simu yako, naweka laini, naondoka nayo naitumia. Wewe tumia kisimu kidogo uone utamu wake.
Basi sawa.
Unabisha?
Basi. Nitakamilisha hilo. Nitakupa simu kubwa.
Sio kukamilisha. Na kingine bwana, labda nikwambie hapa tunaongea kibampani, kibaharia. Wewe unajua unakaa na binti yangu kimakosa. Mimi nikajua labda ungeniita hata pembeni kibampani ukaniambia bwana mzee, ilitokea 1 2 3 na nini, tusameane tuanze maisha mapya. Umekaa kimya. Una kesi pale binti yangu. Umempa ujauzito, mkeka umechanika, mtoto kafariki baridi. Lakini lazima uombe msamaha. Wewe unatakiwa upigwe faini. Kwa mimi ninavyotaka masuala ya simu haya, unatakiwa upambanie kweli kweli, kwa sababu mkwe wako anataka simu, hakuna kitu kingine.
Sasa mzee, lakini kumbuka hapa njiani mambo tutaenda kuzungumzia nyumbani, na kuhusu simu mimi nitakamilisha, nishakwambia mzee wangu.
Angalia sana mzee, usiniletee mambo ya handsome hapa, tuko wawili tu. Hapa hakuna yule wa kupiga kelele, usiniumizie baba sumu, acha bwana wangu. Hapa tunabwaga tunabwaga. Au unabisha ntekinyi? Unabisha? Ah, twende. Wewe vipi bwana wewe unaniletea mimi handsome?
Shemeji, unakujaga nyumbani kuja kula ugali, chai, ubwabwa. Yaani hadi usiku unakuja tu.
Kwa bahati mbaya sana mimi sio mtu wa hivyo, kwa sababu nguvu ninazo na uwezo wa kupambana pia ninao. Kwa hiyo sio mtu wa kutegemea sana niende sijui kwa shemeji, kwa mjomba, kwa dada kula. Siko hivyo.
Unatunyima heli zako yani.
Sasa hizi.
Salama. Karibu.
Asante, nina shida na wewe bwana. Baba, nimefuata hela ya kula ya watoto. Maana naona unajisaulisha sasa. Unasahau kama una familia, si ndivyo?
Unasahau kama watoto wewe. Nakwambia nataka pesa ya watoto unaning'onga, si ndivyo? Sinaongea na wewe kwamba unisikie au? Nataka pesa ya watoto. Sawa, umekaa hapo umebweteka unasahau kama una familia, si ndivyo? Nataka pesa ya watoto.
Shemeji, mimi nakukimbia.
Simu.
Sio yangu, usinisingizie mimi.
Alafu mimi naongea na wewe unanifanyia fanyia hivi maana yake nini?
Umeharibu. Yule shemeji yule. Nikwambia nyumbani mimi kwangu kwa mke wangu ndio uje.
Kule ndo kunikonyeza.
Eh?
We vipi wewe?
Nakupa signal tu uelewi.
Sina kosa lolote kwa sababu hujaniambia chochote. Mimi ningeota. Ningeota kama yule shemeji yako. Hii we vipi wewe? Na ndo tushaharibu.
Ah.
Unajua, kwa hizo dalili ulizoniambia inaashiria wazi kuwa una mimba.
Mimba?
Yes, ni mimba. Mimba.
Mimi mtoto wa kiume, inawezekana vipi nikawa na mimba?
Unajua hizi zama za sasa hivi tofauti na za mara ya kwanza. Dunia sasa imebadilika sana. Wewe ukilijua la mchana unaweza unajua la usiku. Kwa ishara ambazo ulizoniambia, mara uteme mate, ule udongo, tafune mkaa, bro, hiyo ni mimba. Labda mimi nikusaidie kitu kimoja. Nakushauri kama kuna mtu ambaye umemkosea, mrejee muombe msamaha.
Ni sawa, ni muda mwingi umeniita hapa, alafu sielewi pointi yako ni nini. Unanipotezea muda. Hata babangu akipita hapa atanishangaa sana.
Mimba, dalili ambazo naziona sasa hivi sizielewi kabisa. Ninahisi kama mzee wako anahusika katika hili. Mimi na dalili ya mimba.
Sasa kama unadai mimba, mimi babangu anahusika vipi? Alafu wewe nishakuona, usione na kukalia kimya kwa mimi nakuogopa. Siku ile pale umemtukana babangu, umemdhalilisha. Leo tena kwenye masuala yako ya mimba unamhusisha baba yangu. Ushindwe. Alafu kama una jambo la msingi la kuniambia, usinipotezee muda wangu. Sijui unanielewa eh? Jinga nini?
Mbona umechelewa sana?
Hamna, ni kazi tu ndogo ndogo za hapa na pale nilikuwa namalizia hivyo tu.
Mimi nashukuru sana kwa ushirikiano wako, kwa sababu umekuwa msaada wa karibu sana kwangu. Wale watu nimewafuatilia na tayari nina ushahidi wa kutosha, japo ni baadhi tu kwa sehemu. Nina ushahidi wa picha, lakini pia nina ushahidi wa video. Kwa hiyo nikushukuru sana, japo naendelea kumtafuta yule jamaa aliyefanywa kile kitendo. Naamini nikimpata yeye tukazungumza naye, kuna sehemu atatusaidia kukamilisha ushahidi.
Okay, basi hakuna shida, tutaendelea kupambana mdogo mdogo mpaka tujue mwisho wake ni upi.
Sisi kama vyombo vya dola tunatakiwa kutokomeza kabisa haya mambo ya utapeli na wizi wa aina yoyote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo naomba ushirikiano wako wa karibu sana.
Ni kweli, maana vimekithiri mno. Yaani yule ni mume wangu, lakini tabia zake sipendezwi nazo kabisa.
Vipi? Leo jioni naweza nikakupata?
Kwenye hilo ningependa tumalize kazi kwanza, afu mambo mengine yangefuata.
Sawa, haina shida.
Una mpango gani wa siri ambao unaofanya bila sisi kujua?
Labda nikuulize swali kwa mfano, ukajua ninachokifanya kitakusaidia nini?
Nisikilize nikwambie wewe. Usinijibu kama unaongea na mke mwenzio, kwa sababu naweza nikakufirigisa hapa hapa.
Hauna cha kunifanya, ujue hilo tu.
Sasa nitamwambia huyo baba yaga wako kila kitu unachokifanya.
Nani? Baba Yaga? Yaani wewe Baba Yaga ndo kabisa usimuongelee, maana yeye mwenyewe cha kunifanya hana. Wewe mwenyewe uliona siku ni haribu misheni yenu, hakunifanya chochote, maana hata kibao hakunigusa.
Samahani binti. Kwa majina ambayo watu wamezoea kunisoma katika mabango pamoja na katika bidhaa zangu, naitwa Saidi Salim Bakhresa.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu
Da, mimi leo sielewi kabisa.
Tatizo lako wewe shuo uelewi, mapenzi yanakuchanganya. Unajua mapenzi yanakudatisha, si ndio nini sasa? Eh? Chana mtu kama wewe mwelewi, piga chini, fanya mazingira yako mengine.
Mi namba mwanangu, siteswi na mapenzi kiivo. Wewe vipi?
Sana kuchanganya vipi sasa?
Oya boda. Oya vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Sasa hapa nitakonifosie maji ya jelo afu utaklia na buku yako kabisa.
Ah, poa. Oa mwanangu shu. Nifusie mwanangu basi hata ubalozi moja mwanangu hapa. Maana sielewi, si unaona kinyonge hapa.
Ubalozi katika hela yangu.
Kwa hiyo ndugu namtupa ongo. Fusie hata moja, ndio hata kufikiri stories zitanoga bila kunichukulia hata moja mwanangu. Fosi hivyo bwana, ndugu akataliwi.
Utamchukulia sigara moja.
Ndugu atupwi bwana. Fikiri stories zitanoga vipi hapa bila mimi kunitia paa. Wewe ndugu bwana.
Sema hivi mia mia kila siku kuungaunga vinachosha, fanyeni kazi.
Wewe si ndugu au ndugu anakataliwa.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri atakupa ushauri, nani wa kuongea naye kama sio mimi? Hiyo vitu vidogo vidogo tunasaidiana tu ndugu yangu. Wewe kama umekinda kwenye sigara, mimi sasa nikakinda kitu kikubwa mwenyewe huwezi kuamini.
Lakini jina la utani wananitania, wananiita Mkojani, ila ni tajiri mkubwa ambaye nina mazao na nini na nini. Wengine wananiita Mo, wengine wananiita GSM, yote ni majina yangu. Kifupi nisizunguke sana, mali ninazo nyingi, lakini sijapata bahati ya kupata mrithi wa mali zangu. Nataka nikuoe.
Kwa hiyo kuzunguka kote point yako ni hiyo.
Ni hiyo tu nataka nikuoe. Unapata bahati ya kuolewa na tajiri.
Kwani wanamwita nani tena?
Ndio hivyo mwanangu, utapoa bwana.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena?
Ndugu si ndio huo bwana. Huo ndio udugu.
Ah, si vijana kulikoni? Mbona hizo sigara mnaagiza kwa ukoo vipi bwana?
Jue na wewe unarusha wewe, uliagiza?
Ah, hata kama sijaagiza si niko hapa, mngesema tu Baba Yaga na wewe chukua hii. Eh?
Na utamchukulia basi na usigara moja pale katika buku ya mara kwanza utapiga na buku hii hapa.
Eh, nichukulie basi bwana. Hapo. Ah, uko na pikipiki? Eh. Ah. Hivi mimi naambia zamani nilikuwa chopa, nilikuwa kwenye mashindano yale ya Arusha mwaka 70, ile ni TVX eh? Nini? Waliuza gia 5. Ah, sasa sikia bwana. Hebu nipe mimi chome chome kidogo niende mwenyewe dukani hapo. Nataka niwaonyeshe kuwa mimi niko vizuri. Nipe chome chome tu. Buku lake sushampa.
Nimsha.
Nitakuongeza buku jumla itakuwa 2000 niwaonyeshe wanataka dharau.
Eh? Unaweza lakini
Bwana sikilize, hebu acheni ujinga nyinyi mafala ni nini? Eh? Pikipiki inaendesha mimi, hebu acheni upumbavu huo. Simu zangu niangalizieni huko kijana.
Mpe.
Ah, sawa. Hapa pesa ipo bwana.
Sawa.
Eh.
Kisije chombo cha watu kimeharibika bwana.
Nataka niwafunze
Kilele chombo cha watu kimeharibika hapa. Ule
anaenda mwanangu. Ah ah.
anaendesha kweli, unajua? Ana kitu.
Sema nini? Mimi nina hela za wale mabinti kule, acha mimi niwapelekee. Si unajua mambo ya vikoba vikoba nini.
Yeah.
Basi kirudi utampa taarifa zangu hapa.
Basi poa basi. Basi baridi basi mwanangu shuu. Mida. Oa vipi familia yangu?
Kama kawaida.
Kama kawa. Mimi ukisikia mabo mabo ndo mimi mabo. Kitaa chote. Bundi wako kwa wapi unapopakia?
Hapo nyuma.
Baridi mwanangu. Kwa kuna vikazi kazi nini nitakubutua. Si unajua? Maana mimi hapa ndo mtaani mwanangu, si unajua? Simu naita nani tena nipigie huyu mwanangu, si unajua? Halo.
Halo. Huku kuna msiba, mamako amefariki.
Mama amekufa.
Ah. Ndugu. Nimeangalia simu za mzee nakuja hapa.
Ah, poa.
Wewe tajiri.
Naigiza tu ikuvaa rafurafu hivi kuonekana kama kolokolo, naigiza tu. Lakini ukinikuta kwenye maboti yangu, ukinikuta huko ni tajiri mkubwa, unigusi au mabodyguard walivyoshika mabunduki yao.
Kwa hiyo pointi kubwa kunisimamisha hapa ni hiyo tu.
Nakutaka namba yako ya simu ili ikiwezekana tuongee mengine mazuri zaidi. Ha? Oye, hebu leta hiyo simu bana nichukue namba mie. Umeelewa eh? Chupase.